Wa amma maudhuu khutbatina alyawma, ama maudhui ya khutba yetu ya leo, anwanuha yaqulu binau lkabati wa qissatu dhabihi Ismail. Ima maudhui ya khutba yetu ya leo anwani yake inatuambia ujenzi wa Alkaaba na kuchinjwa kwa Nabii Ismail alayhi wa ala akhihi wa ala abihima wa ala jamii al-anbiyai afdalu salati wassalam. Ndugu Waislamu, lazima tufahamu ya kwamba nyumba ya kwanza kujengwa katika ulimwengu huu kwa ajili ya watu kufanya ibada mbalimbali ni nyumba iliyopo Makka. Hilo analithibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika suratu Ali Imran pale aliposema inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu wapate kufanya ibada mbalimbali ni ile nyumba iliyopo Bakka. Imetumika Bakka kwa be. Kumbe tunapata majina mengi ndani ya Qur'ani katika majina ya mji mtakatifu wa Makka. Kabla ya Mtume Muhammad kutumwa, mji wa Makka ulikuwa hauitwi Makka, ulikuwa unaitwa Bakka kwa be. Katika majina yake ndani ya Qur'ani tukufu imekuja ni Makka na Bakka, Albaitul Atiq, imekuja Albaitul Haram, Albaladul Amin, majina chungu mzima ndani ya Qur'ani tukufu kuhusiana na mji mtukufu wa Makka. Hata mji wa Mtume Muhammad Madina, kabla ya hapo ulikuwa ukiitwa Yathrib. Ndani ya suratu Al-Ahzab imekuja aya, Mwenyezi Mungu anasema ya ahla Yathriba la muqama lakum farji'u. Baadaye ikapewa jina la Madina, ni mji wa Mtume Muhammad. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema nyumba ya kwanza iliyowekwa hapa ardhini kwa ajili ya watu ni ile inayopatikana katika mji wa Makka, nyumba iliyojaa baraka za hali ya juu ndani yake na ni uongofu kwa walimwengu. Fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim, ndani ya nyumba hiyo kunapatikana aya mbalimbali, alama mbalimbali, tadullu ala wujudi llahi wa ala wahdaniyati llahi. Kuna alama mbalimbali zinazoonyesha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu na utukufu wa Mwenyezi Mungu na uzito wa Mwenyezi Mungu. Akasema maqamu Ibrahim, miongoni mwa alama hizo ni maqamu Ibrahim. Waman dakhalahu kana amina, na basi yeyote yule atakayoingia katika nyumba hiyo ya Makka apewe amani, hata kama amefanya tatizo gani, mpaka atoke ndani ya nyumba hiyo. Ndugu Waislamu, zimekuja katika tafsiri nyingi za wanawazuoni, mfano tafsiri ya ulama anayeitwa Fakhru Razi katika kitabu chake kinachoitwa At-Tafsiru Al-Kabir, mjalladi wa pili, ukurasa 805, anasema Mungu aliposema nyumba haikusudiwi Al-Kaaba peke yake. Kusudio ya nyumba hapa ni ile haram mzima, jengo lote lile inakusudiwa. Na akaendelea akasema maqamu Ibrahim huwa almakanu alladhi kana yaqumu fihi hina yabni alkaaba, ni pale ambapo Nabii Ibrahim alipokuwa akisimamia wakati anajenga Alkaaba.
Ndugu Waislam, kwa wale ambao wamejaaliwa kwenda Makka, makamu Ibrahim, ule unyayo wa Nabii Ibrahim umehifadhiwa na kuwekwa kujengewa, dalili inayoonyesha kwamba hapa ndipo alipokuwa akisimama wakati ule anaujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyopo Makka. Zimekuja hadithi sahihi za Mtume Muhammad zinazozungumzia ujenzi wa Al-Kaaba na nyumba ya haram yote. Mtume anasema nyumba ya kwanza kabisa kujengwa ni ile Al-Kaaba. Ikaja kujengwa Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa Palestine baada ya miaka 40. Sasa wanawazuoni wa Kiislamu wanaikhtilafiana nani aliyeujenga nyumba ya Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa, na kauli sahihi ni ipi, na nani mjenzi wa Al-Kaaba, na kauli sahihi ni ipi? Lakini Waislamu, nataka nikwambieni kwa utukufu kabisa ni msikiti wa Makka ndo nambari moja. Unaofuatia kwa utukufu ni msikiti wa Mtume Muhammad ambao hivi sasa mwili wake umo ndani ya msikiti huo kuhifadhiwa. Na msikiti wa tatu kwa utukufu ni Masjidul Aqsa iliyopo Palestine. Mtume katika kuelezea katika hadithi sahihi akasema ubora wa swala unaoswaliwa katika msikiti wa Makka ta'dilu 100,000, ni sawa na swala 100,000 katika misikiti mingine. Na katika msikiti wa Madina akasema ta'dilu 50,000, na ubora wa kuswali katika msikiti wa Mtume Muhammad ni sawa na misikiti mingine uswali swala 50,000. Kisha Baitul Maqdis ikaja ikashika nafasi sawa na utukufu swala 25,000. Bimaana wale ambao hivi sasa wanaswali rakaa mbili ya sunna katika msikiti wa Makka au katika msikiti wa Madina au katika msikiti wa Baitul Maqdis, utukufu na thawabu na daraja na malipo anayopewa kwa Makka 100,000. Wewe swali hapa veterinari Ihsani rakaa 100,000 ndo utafanana na yule ambaye anaswali kule Makka rakaa mbili. Na Madina 50,000 na Baitul Maqdis 25,000. Ni hadithi sahihi kabisa. Ndugu Waislamu, wanawazuoni wa Kiislamu wameikhtilafiana nani wa kwanza kujenga msikiti wa Palestina, Baitul Maqdis. Baadhi yao wanasema ni Nabii Yaqub na baadhi yao wakasema ni Nabiyullahi Suleiman. Lakini si pointi yangu Masjidul Aqsa, pointi yangu mimi ni msikiti wa Makka ambao ndani yake kuna Al-Kaaba. Zimekuja kauli tatu za wanawazuoni. Kauli ya kwanza inasema awwalu man bana al-Ka'bata humul malaika, wa kwanza kabisa kujenga nyumba hiyo ni malaika. Kauli ya pili inasema awwalu man bana al-Ka'bata huwa Adam, wa kwanza kabisa kujenga al-Kaaba ni Nabii Adam. Kauli ya tatu inasema awwalu man bana al-Ka'bata huwa Khalilullahi Ibrahim, wa kwanza kabisa kujenga msikiti wa Makka na huo al-Kaaba ni Nabii Ibrahim alayhi salam. Hii pia ni kauli ya Al-Hafidh Abil Fida Ismail Ibn Kathir. Katazame katika kitabu chake cha Sira Al-Bidaya wa Nihaya, juzuu ya pili kurasa 240 chapa ya Al-Fikri. Anasema Ibn Kathir, lam yaji khabarun anil ma'sumi khabarun sahihun anil ma'sumi anna albayta kana mabniyan qabla alkhalili Ibrahim. Mpaka hivi sasa haikuja habari sahihi kutoka kwa Mtume Muhammad inayoonyesha nyumba ya Al-Kaaba ilikuwa imejengwa kabla ya Nabii Ibrahim. Ni rai ya Ismail ibn Kathir kama mwana wa zuoni. Ndugu Waislam, kauli sahihi katika suala hilo, ingawa haikuja hadithi iliyokuwa sahihun sarihun, hadithi sahihi iliyowaka wazi kabisa suala hilo, bali wanawazuoni wanasema innama alladhi jaa mafahimu adilla, Kilichokuja hapa ni mafuhumu tu kueleweka kwa zile aya na hadithi za Mtume. Hapa ndio watu wanatafuta uchochoro au kutafuta uhakika kupitia hapo. Lakini wanaosema amejenga Adam, kauli yao ni dhaifu kwa mujibu wa baadhi ya wanawazuoni, kwa sababu Nabii Adam aliposhushwa kutoka mbinguni akiwa ni mwanadamu wa kwanza, alipomuasi Mwenyezi Mungu, nadhani Waislamu wote tunafahamu hichi kisa. Yeye aliteremshwa Jidda, kutoka Jidda kwenda Makka ni hapa kama na Kibaha, na Hawa mke wake Nabii Adam alishushwa India. Kumbuka kwamba ni pori tupu, hakuna binadamu, ni wanyama tu. Wakawa wanatafutana, wakakutana katika viwanja vya Arafa. Ukitazama tafsiri ya Ibn Kathiri juzu ya kwanza Suratul Baqara, anasema Arafa imeitwa Arafa kwa sababu Adam na Hawa ndio sehemu ya kwanza kukutania baada ya kushushwa mbinguni. Ndugu Waislamu, Nabii Adam aliposhushwa, zimekuja hadithi zinazoonyesha alifanya tawafu, ibada ya kutufu katika msikiti wa Makka. Sasa wanaosema kwamba kaujenga yeye, vipi wakati Adam alikuja akaikuta hiyo nyumba na alifanya tawafu? Na wanaosema kwamba Ibrahimu ndo kajenga walibanwa na aya inayopatikana katika surati Ibrahim. Ibrahim alipomwacha mtoto wake Ismail pale na mke wake Bibi Hajar, alipoondoka anasema rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, kwamba Mungu, mwanangu na mke wangu nawaacha hapa porini, pahala ambapo hamna mimea wala matunda wala chochote, karibu na nyumba yako takatifu. Inaonyesha nyumba ilikuwepo. Kwa hiyo kauli ambayo kidogo inaelekea kwenye usahihi ni wale wanawazuoni waliosema nyumba hii ilijengwa na malaika kabla ya hata Adam kuumbwa. Ndugu Waislamu, isipokuwa Nabii Ibrahim alayhi salam alipata umashuhuri wa yeye kurenew ujenzi wa Al-Kaaba. Kumbuka ya kwamba mafuriko yalikuwa kija na kuchakaa kwa nyumba na watu walikuwa hawakai tena pale, nyumba ilidondoka. Ikaja amri ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara, anaamrishwa Ibrahim aende akajenga nyumba hiyo. Anasema Mwenyezi Mungu, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismailu. Kumbukeni ya kwamba Ibrahim aliponyanyua nguzo ya nyumba ya Al-Kaaba baada ya kudondoka kwake, yeye na mtoto wake Ismail akiwa msaidizi wake, wakaomba dua, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ndugu Waislamu, mpaka hivi sasa kauli iliyokuja wazi sahihi inayoonyesha kajenga Ibrahim, ingawa ndio msimamo wa Ibn Kathir, bado isipokuwa Ibrahim, naam, hakuanzisha ule ujenzi yeye, bali yeye aliweka ile jiwe msingi ule, yeye ndiyo chanzo. Na Ibrahim amekuwa na jina kubwa kuhusiana na ujenzi wa Al-Kaaba kwa sababu yeye ndio alioamrishwa kutaharisha nyumba ile. Mwenyezi Mungu anasema waahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baitiya litaifina walakifina waruk'i sujud. Waahidna haina maana kwamba tumemwahidi. Imamu Shaukani katika kitabu chake cha Fathul Qadir anasema maana ya waahidna maana yake wasaina wa amarna, tumemwamrisha Nabii Ibrahim, tumemuhusia Nabii Ibrahim yeye na mwanawe Ismail aende akaitoharisha nyumba yangu kutokana na uchafu wa ushirikina unaofanyika humo, kutokana na masanamu, kutokana na najisi mbalimbali, kutokana na watu wenye janaba na hedhi wanafanya ibada katika nyumba hiyo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ni kadhia ambayo ni ndefu mno, lakini nataka nikwambieni kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam Ana nafasi kubwa kabisa na ana mchango mkubwa kabisa katika ujenzi wa Al-Kaaba. Kumbuka kwamba yeye ndiye nabii pekee aliyepewa amri na Mwenyezi Mungu kuwatangazia watu kwenda kufanya hija. Katika sura Al-Hajj Mwenyezi Mungu anasema وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Waadhin fi nnasi, toa adhana kwa watu. Nini maana ya adhana? Aladhanu huwa alilam. Adhana maana yake ni tangazo. Ibrahim anaambiwa toa tangazo, akasimama juu ya jabali iliyopo Makka akatoa sauti. Mungu anamwambia waambie watu ujenzi wa nyumba umeshakamilika, sasa imekuwa wajibu kwenu kuja kutimiza nguzo ya hija katika nyumba hiyo. Ibrahim anasema ulimwengu mzima utawafikia sauti yangu wewe Mwenyezi Mungu. Mungu anasema kufika kwa sauti ni juu yangu mimi, wewe fikisha tu sauti yako, toa sauti tu. Kisha akathibitisha akasema yatuka rijala, baadhi ya watu watakuja kwa miguu kuja kufanya hija. Wa ala kulli dhamirin, na wengine watakuja kwa vipando aina mbalimbali. Wapo watakaokuja kwa farasi, wapo watakaokuja kwa njia ya nchi kavu, wapo watakaokuja kwa njia ya bahari, wapo watakaokuja kwa njia ya anga. Katika Sura An-Nahl alipokuwa anazungumzia vipando alivyotuwekea akasema wayakhluqu ma la ta'lamun. Kwa sasa nimekuumbieni farasi kwa ajili ya vipando vyenu, lakini Mungu ataumba vipando vingine ambavyo nyinyi hamvijui. Ndio hiyo ndege mnayosikia, ndio haya magari mnayosikia. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema watatoka watu kutoka sehemu mbalimbali kuitika wito huo. Nabiyullah Ibrahim alayhi salam ndiyo aliyerenew ujenzi wa Al-Kaaba na ndiye aliyeweka msingi, aliyonyanyua alqawaid wanaita nguzo, baada ya nyumba hiyo kudondoka. Namna ilivyokuwa nataka niwaelezee, lakini kabla ya hapo kuna pointi moja nataka niwaonyeshe kwa vitendo. Hapa nina picha ya Al-Kaaba ambayo ni hii hapa. Baadhi ya wanawazuoni wanasema hiyo jiwe jeusi tunayosikia siku zote ambayo ipo hapo Makka katika Al-Kaaba, asli yake imetokea peponi. Ni kweli? Baadhi yao wanasema asli yake ilikuwa nyeupe sana kuliko maziwa, ikabadilika kuwa nyeusi kama tunavyoona kutokana na madhambi ya watu. Lakini haikuja hadithi sahihi iliyokuwa wazi iliyothibiti kwa Mtume Muhammad inayoonyesha kwamba jiwe ilikuwa ni nyeupe baadaye ikabadilika ikawa nyeusi. Akhbari zilizokuja zote hazina nguvu kwa mujibu wa wanawazuoni wa hadithi. Sasa ukisikia ile jiwe jeusi, kwa wale ambao wameshawahi kufika katika nyumba hiyo takatifu, huu ni mlango wa Al-Kaaba, huu wa katikati. Ujenzi wa Nabii Ibrahim aliuwekea milango miwili. Kuna huu mlango tunauona humu ndani, watu wanapanda na ngazi, ndani yake kuna mchanga wa ajabu, watu 30 wanaweza wakaswali mule. Wakati mwingine hufunguliwa hasa kwa vijana ambao wanakwenda katika mashindano ya Qur'ani kule Makka. Wanapomaliza mashindano yao wanakirimiwa kuingizwa mule ndani wapate rakaa mbili kuswali. Watu 30 wanadumbukia humu ndani na urefu wake sawa na gorofa moja. Ilikuwa ina milango miwili. Mtume alimwambia Aisha, unaona ujenzi wa Ibrahimu ulivyopunguzwa zama hizi na watu wako hawa Makuraishi, wamepunguza baadhi ya nguzo zake, wamepunguza milango, kulikuwa na milango miwili. Aisha anasema sasa unasubiri nini Mtume, si urudishie? Mtume anasema ni wageni katika dini, nikiurudishia kutatokea balaa. Kwa hiyo kuliko kuingia kwenye ikhtilafu, bora niache kurudi kwa mlango wa pili, hakuna madhara, au ukiacha hakuna tatizo. Ndugu Waislamu, hiyo jiwe jeusi iliyotoka peponi Ni jiwe ambayo inakaa kwenye nguzo hii. Kama unaona kwa mbali kuna peni nyekundu tumeizungushia. Baadhi ya picha unakuta mahujaji wanaingiza vichwa kule, wanabusu. Ndio jiwe jeusi iliyotoka asili yake peponi, imepachikwa kwenye nguzo moja katika pembe ya Al-Kaaba, kwa sababu Al-Kaaba ina pembe nne. Baadhi ya wanawazuoni wanasema matofali yaliyotumika kujengea Al-Kaaba mpaka ikafikia urefu wake kama ghorofa moja ni mchanga na simenti na matofali ambayo ni adimu hapa duniani hakuna. Lakini wanawazuoni wa hadithi wanasema haijakuja bado hadithi sahihi iliyoweka wazi swala hilo. Lakini walichokubaliana wote kwamba hiyo jiwe jeusi imetoka mbinguni na asili yake ilikuwa imo ndani ya pepo, ambayo mahujaji wanaambiwa ni vizuri wakienda pale wakaishika na wakaibusu. Lakini ikiwa zahma, wingi wa watu utasababisha vurugu, si lazima mtu kuugusa. Hapa kuna mstari kama mnauona, mstari mweusi. Huu mstari mweusi maana yake hapa ndiyo mwanzo wa tawafu. Wanapotufu mara saba katika Al-Kaaba, mahujaji wanatakiwa wasimame katika mstari huu. Ni mstari mrefu sana. Kwa hiyo anaposimama hapa sasa ananuia kutufu, anaanza upande huu, anazunguka. Akifika tena hapa inahesabiwa mara moja. Lakini uwingi wa watu sasa hivi ulivyo, kutoka hapa mpaka tena kurudi hapo hapo, anaweza akachukua masaa kadhaa. Watu wanamtukuza Mwenyezi Mungu, labbaik Allahumma labbaik, tumeitika wito wako, tumeitika wito wako wewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, haya mawe yaliyojengewa hii Al-Kaaba ni mawe ambayo sasa hivi tazama kwenye TV inapandishwa mpaka nusu ya Al-Kaaba, sababu baadhi ya mahujaji wana itikadi mbaya. Kila mwaka wanapobadili ile shuka wanaikuta inakatwa katwa sana na mahujaji wageni wa Mwenyezi Mungu. Kumbe watu wanaamini ukikata kipande cha kitambaa cha Al-Kaaba ukaitia kwenye draw yako ya pesa, basi mzee we bilionea fulani fulani, wote walikwenda kukatia kule kule, walichukulia huko, wanaotaja matajiri wanaowajua wao. Ni habari ambazo si sahihi. Kwa hiyo serikali ya Saudia inapata tabu kwa hilo, na ndio maana inapandisha mpaka juu. Sasa hivi unakuta yote imefunikwa na kitambaa cheusi, lakini wanaipandishaga. Tazama sasa hivi kwenye video utaona inapandishwa mpaka nusu ili mtu asifikie. Watu wanakwenda na viwembe kabisa kutafuta utajiri. Ndugu Waislamu, na hii hapa mnaiona imesimama hii, hii ndio inaitwa makamu Ibrahim. Hapa ndipo aliposimama Nabii Ibrahim wakati ule anajenga Al-Kaaba, yeye na mwanawe Ismail, na kuna unyayo wake mpaka hivi leo umehifadhiwa na haujachanganywa na kitu chochote, uko vile vile, unyayo mkubwa kabisa. Lakini cha ajabu, mtu anaweza kajiuliza, mbona aliposimama na Al-Kaaba ilipo mbali, ina maana alikuwa anajenga vipi hivi? Asli ya hii ilikuwa hapo hapo kwenye Al-Kaaba. Sayyidina Umar ibn Khattab katika uongozi wake, yeye ndiyo aliyousogeza mbele ili isiwasumbue watu wanapofanya tawafu, kwa sababu ilikuwa na bana nafasi, akaisogeza kidogo. Na wallahi kama ikiwa ni mara ya kwanza mtu anafanikiwa kwenda katika nyumba hiyo na hukusisimka na hukulia, we maisha yako hutolia. Ndugu zangu Waislamu, sasa nataka nikuelekezeni namna ya Nabii Ibrahim alayhi salam na mwanawe Ismail walivyokuwa wakisaidiana kujenga Al-Kaaba. Tufahamu ya kwamba Nabii Ibrahim mke wake alikuwa anaitwa Sara. Alipoishi naye miaka 86 Ibrahim hakuzaa. Takriban kama mitume wawili ninawafahamu mimi walipata mtihani wa kuchelewa kuzaa. Kwa hiyo wewe ambao una mtihani wa kuchelewa kuzaa au mke wako, usichukulie kwamba hili ni nuksi au kitu fulani. Manabii walipewa mtihani huo. Zakaria mpaka alisimama usiku wa manane akasema, Rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin, ewe Mungu usiniache hivi hivi, bali nipe mtoto kurithi utume wangu. Akapewa bishara, amepewa Yahya. Ibrahim mpaka mke wake akakata tamaa, Sara akamwambia, bwana huyu mjakazi wetu Hajar, bora umuoe huyu, mimi naona inna rabba qad haramani min alwalad, Mwenyezi Mungu ameshaniharamishia mimi kupata watoto, na umri uliofikia ni umri mkubwa sana, siwezi tena kuzaa mimi, bora umuoe huyu mjakazi wetu, unaweza kupata mtoto na mimi akawa mwanangu.
Ibrahim akalifikiria hilo, akawa mwenye kumwoa Hajar. Angalia maajabu ya Mungu, mwaka ule anaolewa Hajar, anashika ujauzito. Sara ndiyo aliyemshawishi na kumshauri amwoe. Sasa fagharat, ameingiwa na ghira, wivu, akaanza kumchukia Hajar. Kukawa vituko kidogo humo ndani, kila wakati anamshtakia Ibrahim. Ibrahim anashangaa, wewe ndio umenishauri nimwoe, umeniteulia, ukampenda kwa ajili yangu, leo tena unamchukia? Basi mfanye unavyojua, muue, mpige unavyojua. Hajar aliposikia kitu kama hicho akaona huyu sasa kapewa panga mkononi au rungu, atanipiga kweli. Akakimbia. Alipokimbilia akaenda kupumzika chini ya kisima. Katika kisima hicho akatokewa na malaika anamwambia, rudi huko nyumbani kwako, usiogope, usihuzunike, hutopata matatizo. Hakika ujauzito uliobeba ni mtoto atakayezaliwa anaitwa Ismail. Mtoto huyu nyuma ya mgongo wake kutatokea mtume anayeitwa Muhammad. Ndugu Waislamu, akarudi akiwa na furaha kwamba sitopata matatizo. Aliporudi nyumbani hakuchukua muda akajifungua. Chuki na wivu wa Sara ikawa kubwa juu ya Hajar, na ndivyo ilivyo madhaifu kina mama. Kilichotokea, alimwambia Ibrahim, nataka huyu mweke mbele ya macho yangu, mtoe katika nyumba yangu. Ibrahim akawa amekaa kimya. Sasa Ibrahim anamchukua Ismail, amezaliwa na Hajar na mama yake Hajar, kutoka nao Palestine anakuja nao mpaka Makka. Bibi Hajar akadhania wanakwenda kutembea. Alipomfikisha pale ambapo ilipo hivi sasa Al-Kaaba, ni pori tupu, hakuna mtu, hakuna mazawa, hakuna mimea, hakuna matunda, hamna chochote, ni nchi kavu kabisa. Akawaacha pale ikiwa wanatende chache na maji machache. Ibrahim akaondoka. Hajar akachanganyikiwa, akamshika shati yake au kanzu yake kwa nyuma, anamwambia Ibrahim, atatrukna fi hadha almakan, ewe Ibrahim unatuacha hapa, umechanganyikiwa wewe. Ibrahim hajibu, na yeye anamfiko nyuma yake, anavuta shati yake. Ya Ibrahim, atatrukna biwadin ghairi dhi zar'in la fihi insun wala shay, unatuacha pahala ambapo hamna chochote, hata binadamu aishi. Ibrahim hajibu, akawa anarudia huku kwa nyuma yake, hakubali kwamba usiniache. Lakini Ibrahim hakumleta kwa amri yake wala kwa amri ya yule Sara kwa sababu ni mke wake. Ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mpaka ilipofika hatua akamuuliza swali, akamwambia, Allahu amaraka bihadha, Mwenyezi Mungu ndio aliyekuamrisha wewe ufanye hivyo? Kwa sababu alistuka, alijua huyu ni nabii, sasa anatuacha hapa, namng'ang'ania, namlilia, hanijibu, hanigeukii, bila shaka ni amri ya Mungu. Ibrahim ndipo akamgeukia akasema, naam, ajal, ndiyo. Nini amejibu huyu mama? Wallahi ana imani, achana na mwanamke yule. Akasema, idhan la yudayi'una, ikiwa ni amri ya Mungu, mimi na mwanangu utulete hapa pahala ambapo wanaishi wanyama pori tupu, basi najua hatutopata tabu, kwa sababu yeye ndo kasema tuache hapa.